Kwa mara nyingine tena, Zarina Hassan Zari the Boss Lady ameshusha kichambo kwa Wabongo. Jamani, huyu aliyemfundisha Zari Kiswahili atafika mbinguni akiwa amechoka sana, kwa sababu nowadays Zari akitaka tu kuchamba Wabongo basi ataandika Kiswahili akiamini kwamba hiyo ndo lugha nyepesi ambayo kila mmoja ataisoma na kuielewa na kuachia comment. Na kama umefuatilia vizuri kwenye posti zake nyingi sana za Zari anazoandika Kiingereza sijui nini, wanao comment ni watu tu wa huko ama marafiki zake wanaoelewana nao, lakini Wabongo comment ni chache sana ambazo utaziona pale. Otherwise aweke labda picha ya Diamond ama watoto wake ama nini, ndo kidogo at least unaweza ukaona, lakini haya mambo mengine haya mara nyingi sana akiandika Kiingereza yani Wabongo wanakuwa wanapata shida sana. Sasa katika hili ama anapokuja na vichambo, mara nyingi sana anaandika Kiswahili akiamini kwamba kila mmoja lazima apite hapa asome na aelewe kabisa, na lazima utaondoka na dongo lako. Ni katika harakati za kuwashukuru watu kwa namna ambavyo wamemsapoti, yes, kwa kufikisha followers milioni 10. Yes, amefikisha followers milioni 10 jamani. Zari, wale Waswahili wanakuambia kwamba ukimpiga teke chura usifikirie kwamba unamuumiza, bali unamuongezea mwendo. Yaani kitendo cha kumpiga teke chura ni kama tu unampusha endelee na safari zake nyingine ambazo alikuwa anahitaji kwenda. Sasa ndo huyu Zari ametung'ata na kutupuliza. Yaani ni kwamba vile ambavyo mnanisema mnafanya mnafikiria kwamba mimi nitarudi nyuma, akatumia hapa neno visokolokwinyo. Aise, Kiswahili hiki mpaka wengine wanahisi kwamba huenda ameandikiwa na Juma Lokole, kwa sababu nowadays Zari kwa Kiswahili tu amekuja juu sana, mpaka hata mimi nafikiria kwamba hivi hizi caption za Kiswahili huwa anazitoaje? Je, ameenda kusomea Kiswahili ama vipi? Japokuwa hakuna kitu ambacho kinashindikana, na ana uwezo huo pia wa kuingia kozi ya Kiswahili, lakini kuna yale maneno yale fulani fulani hivi ambayo kwa lena wa Kiswahili ni vigumu sana kuyafahamu kwa haraka. Hiyo unaona kabisa ni maneno kama ya buza fulani vya watu wanaishi Mbagala, Tandika, Tandale, ndio Zari anakuja kuandika yeye Msauzi. Jamani jamani. Kwa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Amefikisha milioni 10, ameshukuru watu ambao wame yani tuseme amewashukuru wale watu wote ambao waliomsaidia, unaona, ama kwa namna moja ama nyingine. Unajua kumzungumzia, kitendo cha kumzungumzia yeye ni tayari umemuongezea. Kitendo tu cha kufanya chochote kile juu ya Zari, aidha kwa kumsema vibaya ama kwa mazuri, kidogo unakuwa yani kuna kitu ambacho unakuwa umemuongezea. Asilimia kubwa hawa ambao wanamsema kwa vibaya, kwa sababu unavyosambaza habari kuna watu ambao hawatomfahamu Zari, hawamfahamu, wanahitaji kumfahamu. Utakuta wanapita pale kwenye ile tagi ama wanamsearch Zari, wanampata, wanamfollow, mradi aendelee kupata taarifa zake. Na ndio sababu ya Zari mwenyewe kupanda juu. Na kuna siku alisema kabisa kwamba unajifanya unanichukia, at the same time unafungua mafekero ama una mafekero mengine ambayo umeyaunda kwa ajili tu ya kunifuatilia, kwa maana kwamba anaamini kabisa wale watu ambao hawampendi ndio watu wa kwanza zaidi wanaopata habari zake na kuziongelea. Wanazipata wapi? Huenda mimi hujanifollow kwa sababu sidhani kama Mange Kimambi amemfollow nani huyo Zari, lakini habari zake anazipata wapi? Kwa ndo vile anasema kuna mafikero mnayafungua, kuna akaunti zingine mnazifungua kwa majina ambayo sio yenu, ili mradi tu muweze kunifuatilia, kujua leo Zari amemkaje, amefanya nini, amekula nini, ameenda wapi, mpate tu kitu cha kunizungumzia, na ndiko kitu ambacho kinamsogeza kwa namna moja ama nyingine. Zari huyo hapa katika photoshoot yake mpya kabisa anashangilia milioni 10 followers. Ni mwanamke wa kwanza kabisa Afrika kupata hiyo kitu hapo. Yaani haise, jamani jamani jamani. Wapo wengine wanakimbizana kule kina Shilole na kina nani, Wema Sepetu, naona milioni 8 hivi inaenda, kama Wema Sepetu anakaribia milioni 9 na kadhalika. Diamond tayari ameshavuka milioni 10. Yes, kwa hiyo iko hivyo jamani. Huyu ni Zari amekuja hapa ameandika kwamba napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwashukuru vipenzi vyangu wote bila kuwasahau visolokokwinyo wote, maana wao ndio wamejazana hapa kwenye 10 million. Utasema nina save biriani la selebonge. Jamani, 10 million sio mchezo. Nasema asanteni sana. Haya si mapenzi bali ni mahaba ya hali ya juu kabisa. Nawapenda sana sana. Hashtag ikaweka pale Z. Hii Zihi for life baby. Akaweka pale 10 million ya kibabe, akaweka na cheers, then akamalizia kuandika thank you so much for the love. Kwa hapa ni kama nilivyokuambia ametung'ata na kutupuliza. Ukiachana tu na kutushukuru, bali amesema wale, bila kuwasahau wale wote mahaters, wale wenye visokolokwinyo. Hii visokolokwinyo ameiandika visolokokwinyo. Sasa sijui mimi ndo nimekosea ama yeye ndo amekosea ama amepatia, maana nasikia wanatamka visokolokwinyo, lakini hapa ameiandika visolokonkwinyo wote. Sasa just imagine mtu ambaye anajifunza Kiswahili ambaye self still learner, haishi Tanzania, haishi Bongo huku, hiyo visokolokwinyo ameijuaje? Ndo watu wanasema hiki Kiswahili hiki ni cha Juma Lokole, huyu anajua mengi. Haya, ukiachana hiyo visokolokwinyo sijui. Haya, hii na kusevu biriani ya Selebonge, yeye Zari amemjuaje Selebonge? Selebonge ni jamaa fulani hivi ana mwili, yani mwili nyumba, na kazi zake ni hizo za kupika pika, anapika mambo haya mabiriani na kadhalika. Yani ana kazi kama ya nani? Ya Shishi Food na kina Esha. Ndio huyu anaitwa Selebonge. Sasa watu wanajiuliza, Zari wewe unamfahamu wapi Selebonge kwenda kumweka hapo? Na yani hii caption imeshiba, unajua imeshiba kile Kiswahili ambacho mtu mpaka unafikiria kwamba amepataje haya maneno. Kwa ndo hivyo ni of course ni posti ambayo imepostiwa muda mfupi sana. Pindi natazama ilikuwa haijafikisha hata lisali moja, lakini tayari ilikuwa na like 28,078, lakini ukija kwenye comments ziko zaidi ya 1,000. Na naamini kabisa kwa ujumbe huu, aina ya picha na kadhalika uliowagusa wabongo, basi itafika mbali mno, na pengine leo leo namba zitaongezeka kwenye followers pale. Yes, yani zile namba kwenye followers pale itakuwa milioni moja point something, I mean milioni 10 point something, haitakuwa tu milioni moja as milioni moja. Kondo hivyo, huyu ni Zarina Hassan amefikisha milioni 10 kabisa. Ehe, yani amefikisha milioni 10 na hivyo yani ameshukuru sana kwa kweli, kama alivyosema si kitu rahisi, yani milioni 10 si mchezo kufika hiyo namba. Jamani, mtu tu followers 100 tu, yani unahangaika kweli, 50 unahangaika kweli kuwatafuta, lakini amekuwa very influenced, na ndio maana kila kukicha anapata matuzo ya hivyo vipengele tofauti tofauti, kwa sababu kazi yake inaonekana, namna ambavyo ama lifestyle yake inaonekana. Ngoja nikupitisha kwenye comments. Huyu hapa amesema, nani kakuandikia hii Zari? Huyu ni Vido Vidox ameuliza Zari, nani kakuandikia hii? Na huyu hapa amecomment akacheka sana. Mwingine hapa akaja akasema huyu ni Bahati Alex, akasema kipenzi chako leo kaamua. Mwingine hapa akaja Juma Lokole sasa akasema umewachamba tena. Zari jamani, akitaka kuwachamba wabongo tu anatumia Kiswahili. Huyu hapa anasema hichi ni Kiswahili cha mzee unachezaje? Hongera shemeji wa taifa. Anasema hiki ni Kiswahili cha Zari, lakini I mean cha Diamond Platnumz. Mwingine alikuja hapa akasema I love you darling, happy 10 million. Mwingine hapa anasema kukupenda tu ndo unajua. Huyu hapa anasema gogo mama keep shining mpaka maadui wabaki kushangaa, congratulations. Huyu akasema lazima Mange Kimavi jasho la nanilia limtoke. Mwingine akaja hapa akasema mwandiko sio wako. Wewe anasema Selebonge, umemsikia dada mkuu? Watu wanamtagi Selebonge huku, mtu wa maankuli yake. Sababu hapa kitambo alichotugaia ati ametufananisha kama na Selebonge. Yani tuseme, yani wale watu wenye roho mbaya ndo yani tuseme wale watu wenye visokolo kinywa, wenye viroho kwatu ndo ambao wamejaa hapo kwenye hiyo 10 million. Utasema yeye ni mtu ambaye anasave biriani ama anagawa ile biriani ya Selebonge. Sasababisha watu wananilia sasa watoke hapo ama waondoke wa kuunfollow, lakini sidhani. Huyu hapa anasema nimefurahi ulivyoshukuru nao wabaya wako, kwa sababu palipo na ubaya wema ulikuwepo. Hongera dia. Huyu hapa anasema why Swahili yet your Ugandan, you left us out mama. Be proud of our country, of your country. You know you're one of the most followed from Uganda, but still you choose to use Swahili or English. Shake my head. Huyu ni Mganda, huyu anamsema Zari. Sasa kwa nini wewe ni Mganda alafu unatumia Kiswahili jamani? Kwa maana kwamba kama hautumii Kiingereza basi tumia nini? Tumia Kiganda ambayo ni lugha yako sasa mama. Sasa inakuwaje sisi unatuachajia chaja hapa hata hatuelewi? Unajua Waganda wanaelewa lugha yao na Kiswahili, I mean na Kiingereza. Sasa kitendo alichokifanya hapa yeye ni tuseme wabongo sasa hapa ndio Hivyo sasa kitu ambacho kujiuliza kwa wabongo ndio wamemuongezea sana followers ama ni nini? Kwa sababu ingekuwa ni kwa wote na washukuru wote, basi ingeweza kuandika kitu ambacho kinaeleweka kwa wote. Unajua English pia ni asilimia kubwa hata wabongo pia wanakielewa. Tofauti na Kiswahili, kuna wengine ambao atawaacha sana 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 sana, kama Waganda, Kenya, sijui wapi, na anajua kabisa kwamba ana wafuasi wengi kutoka kila nchi worldwide. Sasa imekuwaje hapa sasa? Huyu ni kama ame mind kidogo, yeye anamwambia kwa nini unachagua kuuse Kiswahili au English. Huyu hapa anasema sijui nani kamwandikia hii caption, maana sio kwa Kiswahili hiki cha uswazi. Mwingine akasema wataelewa tu, wewe ndo mama lao, wataendelea kukuongezea na rafiki na jamaa zao wanakuchafua, kumbe wanakupa umaarufu. Mimi sijui kama nitaacha kukupenda. Mwingine akasema aliyemfundisha Zari Kiswahili mbinguni moja kwa moja. Huyu anasema hivi milioni 10 au mimi ndo sijui kusoma. Haya Mama T, tuchambe, lakini ndo tunakupenda hivyo hivyo. Kwa hiyo comment nyingi hapa anasema haya maneno umeandikiwa, sema kweli, haiwezekani uandike Kiswahili kimenyooka namna hii, utafikiri umezaliwa Buza. Anasema Zari, yani mpaka tuweze kukufanya tumeweza kukufanya umejua umekuwa Mswahili halali, sasa ni vijembe tu. Hongera for 10 million. Okay. Mwingine hapa akasema caption kwa ajili ya Watanzania tu, Mama T una nini jamani? Wengine hapa wakasema Zari, you cannot wrote that very fluent Swahili, umeandikiwa. Anyways, you deserve that number and more. You are beautiful women, a best mother to your kids. Upo vizuri sana binafsi na kukubali. Hapa anasema Mama T visolo, nimeshindwa kusoma hili neno. Hap 10 million darling, much love. Zari ni mmoja tu, very unique with soft heart, with soft heart of course. Huyu ni Zari jamani, macomment kama yote hapa yamedondoka. Huyu akacheka akasema alokuandikia caption katisha hadi biriani ya Selebonge limehusika, sio mchezo, atakuwa Juma Lokole. Unasema ila leo umetupiga na kitu kizito aisee, huu mwandiko si wako Mama T. Watu wengi sana Zari akiandika Kiswahili huwa wanafikiria kwamba kuna mtu ambaye anamwandikia, labda anamwambia Juma Lokole, mimi na picha hii hapa, nataka 1 2 3, nataka nifanye kitu 1 2 3, kuandika caption. Mitandao si ipo kwa wewe, either anatumiwa huko afu anaenda pale anakipachika tu, kwa sababu Zari mara nyingi hata akizungumza Kiswahili tu kwa mdomo wake mwenyewe utakuta anakichanganya changanya, yani akijanyoka. Au ndo vile kuna tofauti kati ya kuongea na kuandika. Unakuta mtu sometimes hawezi kuongea vizuri, lakini kwenye kuandika hiko hiko ambacho nakishindwa kukiongea yuko vizuri. Sijua kwa upande wa Zari. Na nakumbuka kuna siku pia kuna dongo alilipiga kwenda kwa Hamisa Mobetto alipokuwa anatangaza sabuni yake ya Cleansoft. Yes. Mule ndani alizungumzia hadi habari za kidimbwi, alizungumzia sijui marashi ya Dubai. Mara nyingi sana huwa anapiga hivyo vidongo vidongo, na akitaka tu kupiga dongo basi anaandika kwa Kiswahili kwa sababu anajua kabisa kwamba dongo huwa haliendi kwa mtu yoyote isipokuwa wabongo. Huku ndo tumejaa watu ambao tunamdisa at the same time tunampenda, at the same time tunamfuatilia na kadhalika. Kwa wameshukuru kwa sababu hiyo milioni 10, wengi sana waliojaa pale ni wale wenye vile viroho, yani visokolokinyo kama ambavyo yeye amesema. Ndo vimejazana ama ndo tumejazana pale ama ndo wamejazana pale. Utafikiri yeye Zari anagawa ubwabwa bure ama anatoa biriani lile la kutoka kwa Selebonge. Jamani, Selebonge, hope tayari watu washakutagi na umejua huku Zari amekutaja. Anyway, drop comment yako hapo niambie kwa wewe unafikiri Zari hiki Kiswahili ni chake kweli ama ameandikiwa, lakini una neno gani la kumwambia ama pongezi, kwa sababu anastahili pongezi, japokuwa hizo zote ni support. Haja si kwa uwezo wake kufikisha 10 milioni, japokuwa mambo mengi makubwa anayoyafanya ndo anazidi kuwavutia watu waendelee kumtazama, waendelee kumfuatilia, lakini support kubwa sana anaipata kutoka kwa mashabiki zake, unaelewa eh? Okay, neno moja kwake kwa hatua hiyo ya kufikisha milioni 10, yes, na kuwa the best women. Drop comment hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, usahau kulike na kushare. Mary.